Huyu alisharudi. Sasa sisi tumekufuata bwana, kutoka ofisini huko kukote huko, unatafuta una hela zetu na hujatuletea makusanyo yetu yote, tumelazimika kukufuata hadi nyumbani kwako hapa.
Pale
Hili lini uliwasilisha lini mara yako ya mwisho?
ilikuwa mwezi wa
Mwezi wa tatu mpaka leo,
yani kuna muda mapato yalikuwa
mwezi wa tatu mpaka huu mwezi wa sita. Kwa nini hukufanya hivyo?
ni kwamba kuna
Na ulikuwa umeshapewa taarifa mara nyingi, umeshapigiwa simu mara nyingi utuletee mapato, na wewe umeamua kujificha huko.
sijajificha.
Umejificha, na ndio maana tumekufuata nyumbani kwako hapa, tumekufuata hapa.
Na kama
Na kwa nini haupo ofisini?
Ina maana ofisini ilikuwa tuwepo kwenye zahanati pale.
Aha.
Tumetoka kule, shida ni mafundi wakawa wamekuja kwa kuchelewa.
Una pesa ngapi mkononi?
Hapa mkononi ipo kiasi, nyingine ndo nataka nikachukue kule.
Mpaka sasa umekusanya shilingi ngapi?
Kiasi shilingi ngapi
Mpaka sasa ipo 400,000 na kama 60.
Kwenye posi ndo inayosoma
ambayo iko mfukoni?
Ndo inayosoma kwenye posti.
kwenye posi.
Kwa nini huu mtandao hujauwasha na umeuzima muda wote mara zote?
Labda
Kwa nini?
yani nikikatia huwa nawasha angalau hata dakika 5 naizima.
Hapana, utatusaidia na utahakikisha kwamba wewe sasa utakuwa ni mfano wa watu wengine ambao ni watendaji wamekuwa ni wasumbufu, na tumekuwa tukiwapa maelekezo mara kwa mara, lakini mmekuwa
Na unakuja ofisini mara wiki hii umekuja mara ngapi Itumba?
Ni kweli. Nilikuja Jumatatu.
Jumatatu. Umekuja Jumatatu mara ya mwisho genzi pale kwenye ofisi ya mapato hukurudi. Unakumbuka siku ile?
Kwa sababu muda ule baada ya kuwa umeongea nikawa yani tukawa kama tumemaliza ndo nikawa nakuja.
Ulirudi? Ulimaliza na mimi?
Ulirudi, ulimalizana na afisa mapato?
Sikumaliza na mimi.
Kwa hiyo ulifanya ujanja na ulikimbia, sio?
Nilivyo
Watu wangapi wanakudai?
Sikukimbia.
Tumepokea kesi nyingi sana za kudaiwa kwamba umenyang'anya fedha za watu, akiwepo huyu ndugu wetu, akiwepo huyu.
Huyo anakudai shilingi ngapi?
Ni 600,000 yeye.
Wengine wanakudai.
Hapana.
Sasa tutaongozana wote hapa hadi ofisini utuletee pesa zetu.
Huyu ni kwamba kipindi kile wakati wa tumeambiwa tuzilipie, kuna posti zilikuwa zina matatizo. Kwa mfano
Hapana, yani huyu alinyang'anya pesa.
sio posti zilikuwa maana, sio posti zilikuwa.
sikunyang'anya hata
Naomba tuweke vizuri. Acha kauli za ujanja ujanja, kwa sababu hii posti sio ya kwanza kuishika. Unaikumbuka kuna posti, unaikumbuka posti ya Nguruguru?
Ni ya Nguruguru ndio hiyo iliyo, si ndio hiyo? Kwani hii inadaiwa?
Ulikuwa unadaiwa.
Ni ile ya Nguruguru, sio hii.
Si ndio? Haya, kwa nini hii huji kuwasilisha? Tunafahamu mchezo mnaofanya watendaji. Deni la Nguruguru umekuja kulilipia hela za saizi.
Sio kwamba labda nilihamisha, sema
Sasa kwa nini usije kuwasilisha hili deni?
labda hapa tu ndio ni kwenye shida.
Na una deni naomba risiti na kule kwenye orodha yetu kuna deni lingine liko kwenye mfumo.
Sio hapo. Yaani sio hapo. Hapo ndipo unapoiba.
Sema ndio.
Mbona wewe si una mshahara wewe?
Kagane.
Wewe si unapokea mshahara?
Ninao ndio. Ndio.
Cheki namba inasoma.
Ninasoma.
Sasa changamoto iko wapi?
Kwa nini usilipe hela za watu?
Kwa jina mimi naitwa Sadok Mwajumba Nyingi, diwani wa kata ya Ikinga. Kwa watendaji wetu wa vijiji pamoja na wakati wanao dhamana ya kukusanya mapato ya halmashauri, sababu halmashauri ikikosa fedha basi halmashauri haiwezi kusonga mbele. Wito wangu kwa watendaji, mimi nimeipenda ofisi ya mkurugenzi kwa kufuatilia, kwa sababu inapofika kwenye maeneo ya kata na vijiji inawapa msukumo watendaji kutotumia fedha ovyo, kwa sababu wanajua watawafuata, badala ya wao kukaa ofisini na kuagiza wawapelekee fedha. Hii mimi nimeipenda na waendelee kukusanya kwa njia hiyo. Wanapopata nafasi waweze kufika kwenye ofisi za kata na vijiji vile ambavyo vinaonekana vina mapato, ili waweze kukusanya, pia hata kuwashawishi pamoja na niseme wakawashawishi pia wale watendaji, wakawapa morali kwamba mfanye kazi. Wakifika mahali pale watendaji pia watakuwa na hofu ya kukalisha fedha za umma kwenye mifuko yao.
Ukilinganisha huko nyuma tulikuwa tunapata shida, na kwa sababu ofisi ilikuwa haijachukua action ya kwamba ifanye nini ili mapato yapatikane. Ilionekana Ileje mapato hayapo wakati yapo. Kwa mfano vijijini ndio yalikuwa yapo sana, lakini ofisini walikuwa wanasubiria tu kwamba wafike pale ndo wanani wapewe. Hawakuchukua action hii ya kuzunguka angalau kwenye kata ama kwenye vijiji husika, ili angalau kama hivi walivyoanza sasa hivi. Kwa kweli inapendeza, na hii pia itapunguza kwamba ile migongano.